Hii ni tafsiri ya jumla ya maskini. In short, ni mtu ambaye hawezi kujikimu kwa mahitaji ya msingi pamoja na kuwakimu wale wenzake wanaomtegemea. Sio kusema kuniambia, mimi naweza kujilisha, mimi naweza kula, what about your wife, what about your kids, what about your relatives? Alafu nyingine ni kwamba endapo una kipato ambacho leo kikizuiliwa, huna kingine. Maandiko yamesema katika Kumbukumbu ya Torati, mpe ujira wake haraka kwa sababu ameutumainia huo, kwa maana ni masikini kweli kweli. Hebu tuone. Hiyo ni tafsiri ya Biblia ambayo iko so deep. Maana kuna watu ambao wakajua, kwa sababu nalipwa milioni 3 basi mimi ni tajiri. Who told you? As long as ni kipato ambacho unakitegemea kikizuiliwa leo huna kingine, you are poor. You are a poor person. Na angalia, mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini. Ni masikini. Kwa nini masikini? Moyo wake umetumainia huo nini? Ujira. Neno ujira ni mshahara. Moyo wake unatumainia, kwa sababu moyo wake unatumainia huo mshahara peke yake, Biblia inamtaja ni masikini. Haya, wale walimu, listen, usilizike na kipato cha ajira kama una chanzo kingine. Na wala Biblia haijawahi kusema nendeni mkafanye kazi za kuajiriwa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu katika Biblia waliofanya kazi ya kuajiriwa waliitwa watumwa. Unafundisha uasi? Hapana, anafundisha biashara. Unakuta mtu ni mwalimu, sijasema msifundishe, lakini ninachokitaka kufundisha hapa ni kwamba lazima uwe na mlango mwingine. Na ndio maana mnanyanyasika hata ofisini kwenu, kwa sababu bosi wako anajua for sure huna kazi nyingine. Anakoroma anavyojisikia. Bosi anamheshimu sana mtu ambaye ana kipato kingine, anaongea naye kwa adabu. Mtu ananiambia, mtumishi, tusifanye kazi. Nataka watu wafanye kazi kwa sababu wanatoa huduma ya jamii, sio kwa sababu wanatafuta utajiri. Hakuna utajiri huko. Kama ukimwona tajiri ametajirika, mwizi mkubwa, fisadi namba 4. Hakuna tajiri huko kwenye mshahara, hayupo. Hayupo. Yaani unasubiri ukapange foleni mwisho wa mwezi. Hapa katikati umekumbana na vitu vingapi hapa? Mshahara huo uweke akiba. Listen, sikufumbii macho wewe uli hapa na unanitazama. Wewe ni masikini, unahitaji ujifunze wewe tajiri. Nataka watu mfanye kazi za kuajiriwa kwenye jamii na kwa serikali kusaidia jamii. Yaani ni obi. Naenda kufundisha mimi, napenda watu wajue hesabu. Napenda kufundisha, nataka watu wajue lugha. Napenda kufundisha, nataka watu wajue hivi. Napenda kufundisha, nataka watu wajue ujasiriamali. Yaani unaenda kama obi, sio kutafutia hapo utajiri. No. No, hamna kitu kama hicho. Yaani unaenda kwa sababu unakuwa daktari kwa sababu nikiona watu wameumia, wamepata ajali, najisikia vibaya. Kwa hiyo unaenda kutibu kwa sababu ni hobi yangu ya udaktari. Na ndio maana lazima ufanye kazi ambayo una hobi nayo, sio kwa sababu ulipwe. Je, turudi kwenye swali letu la msingi. Mungu alikusudia watu wa maskini? Maana kuna watu wanatetea umaskini na